Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mambo matano yaliyomtofautisha Yesu na wengine ambayo tunajifunza ili yaweze kututofautisha na sisi na watu wengine, kwa sababu tunatakiwa mahali ambapo Yesu anaondoa mguu wake, sisi tunakanyaga hapo. Mahali Yesu akibandua mguu, unaweka wa kwako. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo yalimtofautisha Yesu na wengine, lazima na sisi katika kubandika miguu hiyo katika step za Yesu yatutofautishe na wengine. Na tulisema kwenye somo hili katika kitabu hiki nimeandika mambo hayo matano. La kwanza, Yesu aliona mambo ambayo wengine hawakuweza kuyaona. Na hapo tunazungumzia macho ya Yesu. Macho ya Yesu ambayo ndio somo ambalo tumeanza nalo na tunaendelea nalo. Na jambo la pili ambalo tutakuja kujifunza, Yesu aliamini mambo ambayo wengine hawakuweza kuyaamini. Na hapa tunazungumzia nguvu ya imani ya Bwana Yesu. Na jambo la tatu tutakalojifunza, Yesu alisema mambo ambayo wengine hawakuweza kusema wala kuelewa. Spiritual language, nguvu ya matamshi ya Yesu. Alitamka vitu ambavyo wengine wasingeweza kutamka. Alisema vitu ambavyo wengine hawakuweza kuelewa, lugha ya mbinguni. Na jambo la nne, Yesu alisikia mambo ambayo wengine hawakuweza kusikia. Na hapa tunazungumza juu ya nguvu ya masikio ya Yesu. Masikio yetu sisi yanasikia kile tu ambacho mtu ametamka, ndio unasikia. Na hata hukumu ambazo zinatolewa na mahakama zetu na serikali zetu na taasisi zingine, hukumu zote zinatolewa kulingana na mambo mawili makubwa. Kile ulichosema utahukumiwa kwa kile unachokisema. Kwa mfano, ukisema ukamtukana rais, utakamatwa mara moja, utawekwa ndani mara moja. Ukiitukana serikali, na sio serikali, hata ukimtukana jirani yako pia bado utahukumiwa, kwa sababu umefanya vurugu, umepeleka matusi kwa jirani, wameyasikia, umeyatukana. Na jambo la pili, ukifanya. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo, tendo, ukahukumiwa kwa kile ulichokifanya. Na unaweza ukasema kitu, unahukumiwa kwa maneno uliyosema. Lakini sasa Yesu alikuwa anazidi hapo. Hayo ndio wanadamu wanaweza wakafanya. Wanadamu watakuhukumu kwa yale uliyoyasema, mabaya uliyoyasema au mazuri uliyoyasema. Wanadamu watakuhukumu kwa mazuri uliyoyafanya au kwa mabaya uliyoyafanya. Lakini sasa Yesu alikuwa na uwezo wa kusikia hata yale ambayo wewe hujayasema. Kwa mfano, ukiwa unamwazia mtu mabaya, huwezi kupelekwa mahakamani. Huwezi kupelekwa mahakamani. Hata ukiwa unamwazia kiongozi yoyote mabaya, hautahukumiwa, hautashtakiwa, hautahukumiwa kwa mawazo mabaya unayowaza. Ili ushtakiwe, lazima uyabadilishe yale mawazo, uyapeleke kwenye maneno au kwenye matendo, ndio unashtakiwa, kwa sababu umeyatranslate mawazo kuja kwenye maneno, kuja kwenye matendo. Kwa hivyo unahesabika mkosaji. Sasa Yesu alikuwa na uwezo sio tu wa kusikia yaliyotamkwa, sio ya kuona yaliyofanywa. Yesu alikuwa na uwezo wa kusikia yanayowazwa. Yaani masikio hayasubirii uongee ndo akusikie. Masikio ya Yesu yalikuwa na uwezo wa kusikia unachokiwaza. We unakiwaza kimoyomoyo, kimya kimya, huku nje ni spika linatoa, linaeleza kila kitu. Yesu anasikia. Ndio maana tunasema alikuwa na uwezo wa kusikia tofauti na wengine wanavyosikia. Na jambo la tano, Yesu alifanya mambo ambayo wengine hawakuweza kufanya. Kuna vitu vingi tutakuja kujifunza katika mambo haya. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ambayo tutasafiri nayo, sijui kwa muda gani, lakini ndio kitabu kizima kinazungumzia mambo haya. Kwa hiyo leo nataka tunaendelea na sehemu ya tatu ya mambo yaliyomtofautisha Yesu na wengine, Lakini tuko kwenye eneo la kwanza, macho. Yesu aliona tofauti na wengine walivyoona. Na sisi tunatakiwa tuone tofauti na wengine wanavyoona. Kwa hiyo leo nataka tuzungumzie kipengele kimoja kinaitwa jicho la rehema. Hebu sema jicho la rehema. Jicho la rehema. Tunapozungumzia jicho la rehema, tunataka tuangalie jicho la rehema, jicho la Yesu ambalo lilikuwa linaona tofauti na wengine wanavyoona. Katika jicho la Yesu, ndani ya jicho hilo lilibeba rehema, mtazamo sahihi wa kimungu kwa watu wengine. Hiyo ndio inaitwa jicho la rehema. Yesu alikuwa na hilo jicho la rehema. Ukiwauliza watafiti wa kawaida, wanasema inasemekana kuwa katika macho mawili ya mwanadamu, kila jicho lina vitu tofauti na mwenzake. Na ukikosa jicho moja, kuna aina ya rangi ambazo hautaziona kabisa, maana zipo kwenye jicho lingine. Kwa hiyo kuna wale ambao wana jicho moja, kuna rangi zingine hawazioni. Unaposema sijui purple, unaposema blue, kwa sababu jicho moja lina tafsiri rangi zingine, jicho lingine lina tafsiri rangi zingine. Kwa hiyo ukipata jicho moja, kuna zingine ambazo hautaziona. Kwa hiyo jicho moja la Yesu lilikuwa ni kali, lilikuwa linamlika usahihi. Nanyosha mstari. Lakini jicho la pili, jicho lingine la Yesu lilikuwa ni jicho la rehema. Jicho la Yesu lilikuwa linaangalia pia rehema. Pamoja kwamba Yesu alikuwa ananyosha mstari, sio kwamba Yesu alikuwa tu ni mtu wa rehema, kwa hiyo fanya ufanyalo, maadamu uko kwa Yesu that's okay. Haribu uharibuvyo, Yesu atakuangalia tu kwa sababu yeye ni wa rehema, kwa hiyo hamna shida, hata ukifanya uovu hamna shida. Kuna mahali alisimamia kanuni za kimungu bila kupindisha. Lakini kwa wakati huo anasimamia kanuni za kimungu, anawaangalia pia na watu ambao wanahitaji rehema na anawapa rehema. Ikifika mahali ambako watu wanahitaji kanuni, anawapa kanuni. Katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 45 na 46, hapo inaonyesha jinsi ambavyo Yesu alikuwa mkali kusimamia kanuni. Hapo hamna rehema, hapo kanuni. Ile Luka 19:45 hadi 46. Mstari wa 45 maandiko yanasema, akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. Akawaambia, imeandikwa, nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Akatindua meza, poromosha poromosha njiwa. Watu walikuwa na change change hela, tupa vidola dola huko, kwendeni huko nje, fanyeni biashara huko. Humu ndani ni nyumba ya sala, sio mambo ya kubadilishana kuku na njiwa na change na nini. Pelekeni nje huko, piga piga mambao pale pale, hamna neema pale. Pale anasimamia kanuni, kuhakikisha kwamba mstari unanyoka. Lakini kuna wakati mahali ambapo palihitaji rehema, mahali ambako wanadamu wengine walisema maliza, bamiza, fumua, Yesu akasema rehema. Kwa leo nitazungumzia kuhusu jicho la rehema, na kichwa nitakachokizungumza Yesu, naanzia na jambo la kwanza. Yesu alimuona mwanamke aliyefumaniwa kama mtu aliyehitaji rehema, na wengine walimuona mwanamke aliyefumaniwa kama mtu asiyestahili kuishi tena, apigwe mawe hadi kufa.
Hiyo ndio sababu tunasema Yesu aliona tofauti na wengine walivyoona. Alipokutana na huyu mwanamke aliyefumaniwa, macho yake yaliona tofauti na Masadukayo na Mafarisayo na jamii nzima. Jamii ilisema sheria inasema apigwe mawe hadi kufa. Torati inasema apigwe mawe hadi kufa. Lakini macho ya Yesu yaliona tofauti. Yaliona rehema katikati ya hukumu, katikati ya mtu aliyehitaji kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni. Lakini ndani ya hizo kanuni, ndani ya hizo sheria za hukumu, Yesu alitumbukiza rehema. Yohana sura ya 8 mstari wa 2 hadi ule wa 11. Yohana 8:2 hadi 11. Leo tunazungumza jicho la rehema. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni na watu wote wakamwendea. Naye akaketi, akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa aliamuru kupigwa kwa mawe mwanamke namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Kwa hiyo walikuwa wanamtegea, ilikuwa sio kwamba ni swali tu, ilikuwa ni mtego. Kwa sababu wanamjua Yesu ni mtakatifu, anafuata haki, anapenda haki. Akasema huyu anapendaga haki, anawezaje kutangua sheria ya Musa? Unajua Musa, Eliya ni moja ya manabii wa zamani ambao walikuwa wanaheshimika sana sana. Yaani ukisema Musa, ukisema Eliya, ni manabii wa zamani ambao walikuwa wanaheshimika sana kipindi cha Yesu. Ndio maana hata kule mlimani kwenye Transfiguration, wakati Yesu amebadilika sura, kina Petro wakatokewa na kina Musa na kina Eliya. Wakasema tujenge vibanda vitatu, cha Yesu, cha Musa na Eliya, kwa sababu wale walikuwa ni mitume ambao wakati huo wanazungumza kina Petro ni miaka 400 nyuma huko, mambo yalishapita. Na wao walikuwa wanawasoma kina Eliya na kina Musa. Ndio maana alipotokea akasema, wow, leo Mungu ametupa surprise ya kuwaona watu tunaowasoma kwenye vitabu, leo tunawaona live. Sasa sheria za Musa zilikuwa zinaheshimika na hakuna mtu alikuwa anapinga. Kwa hiyo walikuwa wanajua Yesu, hata wakimwambia kwamba Musa ndo alisema hivi, sasa wewe unasemaje? Walitarajia Yesu anasema kwa kweli nilikuwa nataka kuonyesha huruma, lakini kama sasa mpaka amefikia hapo na sheria yenyewe kwa kweli ndio inavyosema, mama, nilikuwa na nia ya kukusaidia, lakini kwa kweli sheria yenyewe ndio imenibana, imenifunga, nashindwa, nitakusaidiaje? Kwa sababu kiukweli Yesu hawezi kuipinga sheria, aseme no, hamna, achana na hiyo sheria, tupa huko. Pale pale wangemgeuka, wangesema sasa huyu anahubiri nini? Kama sheria zenyewe hizi za kimungu ambazo zinaheshimika, yeye aziweki, azifuati, sasa huyu anahubiri nini? Kumbe Yesu alikuwa anaichukua sheria, anataka kuiweka chini sheria, alafu anataka kuchukua rehema aipachike. Na haya ndio yalikuwa majibu yake. Wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakijua ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama. Hii inatufundisha kwamba kuna wakati unaweza ukapigwa maswali, usiwe na haraka haraka ya kujibu. Tulia. Tulia, msikilize Bwana. Bwana anakupa mwongozo gani? Watu wengi sana ni wepesi wa kuropoka. Kitokea jambo, ameshalopoka. Moja ya majibu sahihi ni kutulia kimya, kukaa kimya.
Ni moja ya majibu. Ukimya ni moja ya majibu. Yesu hapa maandiko yanasema akainama chini, akaandika kwa kidole chake katika nchi, katika ardhi. Kwa hiyo swali limeulizwa, kila mmoja anasubiria jibu, lakini jibu halitoki. Yesu anaandika chini. Na ichukua muda ile kuandika, sio kwamba tulikuwa anaandika sekunde akainuka. Aliinama kwa muda, na kila mmoja anasubiri, tunataka jibu. Mzee hapa hatuondoki. Usijibalaguze. Usijibalaguze bwana, tunataka jibu. Akainama chini akaandika. Nao walipozidi kumhoji, maana walipoona ajibu waliendelea na mjadala, bwana vipi? Au umeishiwa? Au tuchukue action? Wakazidi kumhoji. Akajiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Alafu akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakastakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu hata kuwa una hatia? Akamwambia, hakuna. Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Unaona jinsi ambavyo haki inaingia mahali ambako rehema inaingia, mahali ambako ilikuwa kitu fulani kifanyike, haki yako fulani, haki fulani itendeke, ambayo haki hiyo ni maumivu kwa mtu mwingine, lakini ndo haki. Lakini huyu akasema kwa sababu ya rehema hahitaji haki. Kuna wakati wa kutumia haki na kuna wakati wa kutumia rehema. Kuna wakati mtu anaweza akawa na haki kabisa ya kufanya jambo fulani, lakini haki hiyo haina mafuta ya rehema. Itaenda haki iliyo kavu itakayojeruhi na kuacha maumivu makubwa badala ya kuacha uponyaji. Na hapo ndiko mahali rehema huhitajika. Kuna mambo machache ambayo tunajifunza hapa chini. La kwanza, kuna watu wanaona kwamba wewe una haki. Wengine wanaona una haki ya kuolewa kabisa, una haki ya kuoa kabisa, una haki ya kuolewa na fulani, una haki ya kuoa fulani kabisa. Yesu anaona tofauti na watu wanavyoona. Kuna watu wanaweza wakakuonea, wakakugredi kwamba huna hadhi ya kufanya jambo hili, huna hadhi ya kuchaguliwa wewe, huna hadhi ya kuishi nyumba kama hii, huna hadhi ya kuendesha gari kama hii, huna hadhi ya kuishi maisha kama haya. That's how they see you. Lakini Mungu akikuangalia, jicho la Yesu likikuangalia, linaona tofauti.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.